Haya, tukiangazia taarifa nyinginezo, viongozi wa Azimio la Umoja katika kaunti ya Trans Nzoia wamekongamana mjini Kitale ili kuweka mikakati ya kampeni za uchaguzi mkuu.
Viongozi hao wanalenga kuhakikisha Azimio kura 395,000 katika kaunti hiyo.
Viongozi hao wanasema kuwa hatua hiyo inalenga kuwaleta wakazi mbalimbali na kuhakikisha ushindi ili kuendeleza ajenda nne za serikali ya Jubilee.
Aidha, wamewataka viongozi wanaojiunga na mrengo huo kuweka azma yao kando na kuhakikisha wanafanya kampeni za pamoja.
Tumezunguka the whole Republic of Kenya tukiuliza wananchi wa Kenya, munataka nani awe the fifth president of the Republic of Kenya? Jibu ikawa wazi kwa watu wote tukiwa Kasarani ya kwamba wana Kenya wana imani na Raila Amolo Odinga. Hiyo ndiyo sababu Uhuru hakuwa na lake, bali ni kupea Wakenya haki yao, kwa sababu hilo ndiyo chaguo la Wakenya. Na nataka niseme hivi, wanaume kwa wanawake wa nchi wamezunguka, wameenda kila sehemu, kila upande ya nchi hii wakitafutia Azimio kura.
Tunataka kumtetea presidenti wetu wa tano wa nchi hii yetu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ya pili, tunataka kumtetea presidenti wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hatutaki hawa watu wawili wapewe pressure na mtu yeyote.